Kiti chako cha muujiza, ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu praise team, na ninaendelea kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi asubuhi ya leo, lakini wale waliopata neema ya kuabudu wakiwa hapa, lakini wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya radio, ninawakaribisha sana asubuhi ya leo. Leo ni siku ya 10 katika mfululizo wa mafungo yetu ya siku 40, na mimi ninaendelea kuwakaribisha katika mafungo ambayo tunaungana na zaidi ya nchi au mataifa 152 duniani kote. Ninawakaribisha sana asubuhi ya leo. Neno linalotuongoza katika mafungo haya au kichwa kinachotuongoza nasema kusudi la kuwepo. Kusudi la kuwepo, a sense of purpose. A sense of purpose, kusudi la kuwepo. Na neno kuu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 19 na mstari wa 9. Biblia inasema, na Mungu akamwambia Eliya, unafanya nini hapa Eliya? Neno kuu, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? What are you doing here? Mkiki uteha. What are you doing here? Unafanya nini hapa? Na tafadhali asubuhi ya leo tunataka kuendelea mbele. Tunayo mambo mengi ya kukamilisha na muda wetu hautoshi. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 17. Kichwa kinachotuongoza asubuhi ya leo kinasema nenda kwenye viwango vyako. Nenda kwenye viwango vyako, au nenda kwenye kiwango chako. Nenda kwenye kiwango chako. From test to testimony. From test to testimony. Na hapa tunaangalia juu ya kanisa la kwanza, kanisa la kwanza kwenda katika kiwango cha kanisa, mahali ambako Mungu alikusudia kanisa lifike. Lakini tutaangalia kidogo juu ya early church history. Na tafadhali soma pamoja nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Biblia inasema hivi: panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imependeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha, akamwamsha, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake Ikaanguka ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata.
Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhania kwamba anaona maono. Anaona maono. Nao walipopita lindo la kwanza la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yamkini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama ya Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Na alipotambua sauti ya Petro hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakazana sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamuona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza, akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Na hili ndio neno la Mungu. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, uhimidiwe kwa ajili ya asubuhi ya leo. Unapenda kusema na kanisa lako tokea zamani na kale, umesema nasi, e Mungu wa rehema. Ninakusihi hata sasa useme nasi kwa pumzi ya neno lako. Ulitume neno lako lisikurudie bure. Damu ya Yesu Kristo ikatunenee mema, ikitupatanisha na patakatifu pako na mbingu za mbingu daima. Baba, ufungue akili zetu na ufahamu wetu wa ndani, tusikie kutoka kwako. Tubariki sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu na liseme amen. Alafu watu wa Mungu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Nenda kwenye kiwango chako. Hilo ndio neno ambalo linatuongoza from test to testimony, from test to testimony. Nenda kwenye kiwango chako. Na tunapozungumza na kuangalia juu ya sense of purpose, sense of purpose ni nguvu inayotupeleka kwenye kiwango chetu. Kila mtu hapa duniani ana kiwango chake. Haijalishi mtu aliyekutangulia aliishia wapi, au wengi huwa wanaishiaga wapi, au historia ya mahali ulipo na historia ya familia na historia ya kazi unayofanya na historia ya taaluma ulionayo, wengi huwa wanaishiaga wapi? Historia ya ukoo wenu, wengi huwa wanaishia wapi? Kuna ambao wanakufaga na miaka 50, kuna ambao wanakufaga na ajali, kuna wanaokufa na kansa, kuna wanaokufa na magonjwa ya presha na sukari, kuna ambao wanafukuzwa kazi, kuna yani hivyo, kuna historia nyingi katika familia. Lakini nenda kwenye kiwango chako. Please, usijaribu kuangalia kiwango cha watu waliokutangulia pale wanapoishiaga. Wengine wameishia na magonjwa ya figo, wengine na magonjwa ya kansa, na hata wewe mwenyewe, hata ukipata kiupele cha kujikuna tu, hata kama umeng'atwa na mbu, basi tayari umeshaona kama unakufa. Mungu akuashe kibao cha ubavuni, uamke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Asubuhi ya leo ni habari za Petro ambaye alifungwa gerezani. Kanisa la kwanza likasimama kuomba, na yeye akawa mle gerezani, akajilaza usingizi, akatulia mle ndani, kwa sababu analindwa na vikosi askari wanne wa vikosi vinne vinne. Amefungwa na minyororo, amelazwa chini ya askari walinzi na hawezi kutoka, na akili yake imefika mwisho, amestaka, amekosa kitu kinachoitwa sense of purpose. Hana hakika tena ya mahali ambako anaenda na vitu ambavyo vinapaswa kufanyika katika maisha yake. Lakini kitu ambacho ninataka kuzungumza asubuhi ya leo, kwa neema ya Mungu, kama Mungu aishivyo, acha Mungu akakuonekanie kwa namna ya tofauti katika maisha yako. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, sema amina.
Haijalishi vitu ambavyo vimekuzingira ni strong kiasi gani, haijalishi hiyo kesi ni strong kiasi gani, haijalishi hiyo hasara ulionayo ni strong kiasi gani, haijalishi mamlaka inayopingana na wewe ni kubwa kiasi gani, haijalishi, lakini Mungu ana neno moja tu ambalo anauliza kutoka mbinguni, unafanya nini hapa? *What are you doing here?* Unafanya nini hapa? Biblia inasema Petro alikuwa na hofu ndani, lakini pia kanisa la kwanza lilikuwa lina phobia, lilikuwa lina hofu ya ndani. Unajua kwa nini? Kwa sababu Herode mfalme alifanikiwa kumuua Yakobo, alafu akapata ushabiki, akapata influence ya kisiasa. Wayahudi wengi wakafurahia kifo cha Yakobo, na gereza lililomshikilia Yakobo ndilo lililomshikilia Petro. Maaskari waliomlinda Yakobo ni wale wanaomlinda Petro sasa. Na upanga uliomuua Yakobo ni upanga unaosubiri pia na Petro auawe. Wale watu waliofurahia na kutazamia kifo cha Yakobo ni wale wale wanaosubiri kuona kifo cha Petro. Lakini nataka nikuambie hivi, nenda kwenye viwango vyako. Oh my God. Badala ya kufikiri ya kwamba upanga uliomuua Yakobo, nataka niwaambieni hivi leo, haukufanikiwa kumuua Petro. Gereza lililomshikilia Yakobo halikufanikiwa kumshikilia Petro. Herode aliyemuua Yakobo hakufanikiwa kumuua Petro. Na mimi nataka nikwambie, tatizo la watu waliokutangulia halitafanikiwa kuharibu maisha yako. Nenda kwenye kiwango chako. Oh my God. Washindi wangempigia Jehova makofi yanayoeleweka. Nenda kwenye kiwango cha kwako. Kuna watu ambao umeshatulia, yani umeshatulia, ukiangalia mazingira, ukiangalia mambo yanayokuzingira, umeshafika mahali umetulia na umeona, mimi nafikiri mimi ni mtu wa kuondoka saa yoyote. Lakini pengine hii ni hasara, ni kawaida ya familia yetu. Hii ni kawaida ya wachungaji kwa mfano. Hii ni kawaida ya wahubiri wengi wa Kitanzania, wakifikia hapa ndio kiwango chao cha mwisho. Ninakwambia wewe una kiwango cha zaidi ya wale waliokutangulia. Sema amina, alafu sema amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Biblia inasema ndipo malaika wa Bwana akashuka kutoka mbinguni, akaja akamkuta Petro amelala. The same kama alivyokuwa amelala Elia, ndivyo na Petro alivyokuwa amelala. Na Petro analala na nguvu kubwa ya kanisa. Fikiri hili kanisa lililopo leo ninalosimama na kuhubiri ndani yake lilikuwa linaishia kwenye gereza ambalo Petro ndio mwenye ufunguo, aliyekabidhiwa funguo za mbingu na nchi, ambaye ni mchungaji wa kwanza, Mungu anamtarajia. Alafu Petro mwenyewe amefika mahali amekubali kulala kwenye usingizi wa mauti. Biblia inasema ndipo malaika akatumwa akamkuta Petro, anamwambia unafanya nini hapa? *What are you doing here?* Mkiki uteha, unafanya nini hapa? Kanisa linatakiwa kuanzishwa, huduma inatakiwa kuendelea, kazi nyingine zinatakiwa kufanyika, wewe unalala hapa kusubiri mauti. Na Petro alikuwa amelala usingizi kana kwamba nothing to lose, na ameshafika kwenye kitu kinachosema the point of no return. Na hapo watu wachache hapa ambao ama ni huduma zimefika kwenye point of no return, kama ni familia zimefika kwenye point of no return, kama ni ndoa zimefika kwenye point of no return, kama ni mtaji umefika kwenye point of no return. Na yeye alikuwa ameshafika kwenye no return. Na hakuna kitu kibaya kama hicho ambacho unafika mahali unajiangalia kabisa unasema this is the point of no return. Nataka nikwambie kama that is the point of no return kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu inawezekana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Biblia inasema malaika wa Bwana akaja. The point inayotaka kuzungumza hapa ni kile kichwa kinachotuongoza, neno kuu linalotuongoza, unafanya nini hapa? *What are you doing here?* Petro, what are you doing here? Kanisa halijaanzishwa, injili haijahubiriwa, watu hawajaokoka. Nina mpango wa kutengeneza kanisa hapa duniani. Nimekuja mbinguni, nimetoa uhai wangu. Petro, nimekuachia kanisa. *Why are you sleeping?* Kwa nini unalala hapa? Oh my God. Ninawaambieni hivi leo kwa neno la Mungu ambalo amelituma katika kipindi cha majira ya mafungo ya siku 40, watu wote waliolala viusingizi vya ajabu ajabu, Mbingu zinashughulika nao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaosinzia kwenye huduma, waliolala kwenye huduma, waliolala kwenye karama na vipawa, waliolala kwenye uchumi, waliolala kwenye biashara, waliolala kwenye understanding, walio sleep, walio relax. Oh my God, Mungu akuamshe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina, halafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Malaika akaja akamwambia Petro, Mkiki uteha, what are you doing here? Unafanya nini hapa? Petro linakoroma kwa sababu ameshajiona yuko, yani anajiona ameshafika kuzimu stendi, kituo cha mwisho kabla ya kufika stendi, yani kabla ya kushuka kwenye basi ashuke aelekee kuzimu. Anajiona kwamba hapa hakuna kitu kinachowezekana tena. Oh my God. Na waambieni hivi leo, kama kuna watu waliolala wanasubiri jambo fulani katika maisha yao, acha Mungu awainue kwa upya na Mungu afanye kitu katika maisha yao kabla wao hawajafa. Oh my God, oh my God, oh my God. Malaika toka mbinguni akampiga ubavuni, kibao cha ubavuni. Oh my God. Unajua, ukitaka kumwamsha mtu usimtikisie kichwani, washa kibao kwenye mbavu, kwenye pumzi. Yani unajua wale wanaofahamu kufanya mtu anapopata shoti ya umeme. Mimi nimesoma umeme. Kwa hiyo ukitaka kumwamsha mtu aliyepata shoti ya umeme akalala, usihangaike kwenda kubonyeza mgongo, unamlaza alafu unakandamiza hicho kifua. Una restart. Na madaktari na manesi wanajua namna ambavyo unakanyaga hicho kifua na hizo mbavu unazi kum kum. Sasa malaika alipokuja, kile kibao ni kibao cha ubavuni kwa namna ambavyo chenyewe kinazungumzwa. Lakini nataka nikwambie ilipigwa kibao kinachoelekea hapa. Hii design ya kurestart huo moyo uamke kwa upya. Pa! Alafu unajua Petro anazinduka, anaangalia makengeza. Unajua mtu ambaye amejilalia usingizi wa mauti na amechoka, anaamka anaangalia makengeza kama hivi. Alivyoamka anaangalia makengeza, ghafla malaika anamwambia ondoka upesi. Oh my God, I like that order from heaven. Nataka hiyo order ya kimbingu ambayo Mungu aliituma kwa Petro, na ni maombi yangu asubuhi ya leo iwe kwenye maisha kwako, ya kwamba kama tumefika mahali na Mungu anatuona kuna mahali tumepumzika, hatutaondoka slowly, tutaondoka very speedy. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Get up quickly. Malaika alimwambia Petro, get up quickly. Sio tu get up, get up quickly. Na mimi nawaona watu ambao kuna vitu vilivyokuwa vimelala vitaondoka upesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Saiti zilizokuwa haziendi zitaenda upesi. Project ambayo ilikuwa haiendi itaenda upesi. Karama ilikuwa haiendi itaenda upesi. Huduma iliyokuwa haiendi itaenda upesi. Biblia inasema malaika akamwambia Petro, get up quickly, inuka upesi, ondoka upesi. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Mungu akujalie wepesi, lakini Mungu akujalie mwendo wa kutimiza mambo yako kwa haraka. Yaani mambo ya kwenda na roho nzito. Yaani unajua kuna roho nzito, mara uamke unasinzia, mara una... No, no, no. Malaika alimwambia Petro, inuka, ondoka upesi. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu aliyelituma neno lake asubuhi ya leo katika maisha ya kwako, mambo yako yaende upesi kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina, na ungempigia tena Bwana makofi mengi. Hayo makofi hayatoshi. Haleluya. Biblia inasema get up quickly, ondoka upesi. Ondoka upesi. Ondoka upesi. Ni wapi ambako umestuck? Ondoka upesi. Mahali ambako huduma imestaki, ondoka upesi. Mahali ambako karama imestaki, ondoka upesi. Mahali ambako laana imebeba, familia imebeba laana, watu wanatembea kwenye hiyo laana, ondoka upesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Laana ya kutokuolewa na kuoa, laana ya kutokuzaa, Laana ambayo unaiona family disease, magonjwa ambayo yanashikiliwa na familia na watu wana... Ninasimama kwenye hii madhabahu, ondoka upesi kwa jina la Yesu. Kwenye hiyo sukari ondoka upesi, kwenye hiyo pressure ondoka upesi, kwenye magonjwa ya figo ondoka upesi. Wako wapi watu wanaonielewa? Kwenye huo ufukara, acha Mungu akuondoe upesi. Yaani unajua Petro alikuwa half death, alikuwa nusu ya kufa na alikuwa amesharidhia kufa. Kama watu wengine ambao wana magonjwa hapa na ameshajiona kitakachoniua ni hiki hapa. Nimetumwa kinyume cha mawazo yako, nimetumwa kinyume cha huo ugonjwa ulionao kukuambia utaondoka hapo upesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye huo mlango wa mauti acha uondoke upesi. Kwenye hiyo minyororo ya mauti acha uondoke upesi. Washindi wangesema amina na wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Hayo makofi hayatoshi. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Ondoka upesi. That is the order from heaven. Na ninataka niwaambie kuna vijana wa Kiafrika ambao Mungu ameamuru kuwabariki katika bara la Afrika. Narudia tena, kuna vijana wa Kiafrika ambao Mungu ameamuru kuwabariki katika bara la Afrika. Kwa maana Mungu ameapa kwa nafsi yake ya kuwa kabla siku ya mwisho Mungu ataibariki Afrika. Na kitabu cha Isaya kinasema Afrika itakuwa ya kwanza duniani, nayo itafanyika baraka kati ya dunia. Actually, Afrika ndiyo ina supply material nyingi za economy dunia nzima tangu mwanzo mpaka leo. Tatizo lilikuwa hawajawahi kupatikana watu wanaoweza kutumia resource za Kiafrika ndani ya Afrika. Lakini kuna kizazi cha vijana ambao Mungu anakiinua. Oh my God, wataondoka spidi ya roketi. Kupanda kwao ni kwa spidi, hali yao ya kiroho ni ya spidi. Oh my God, oh my God. Sijui kama kuna vijana wako hapa wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Piga tena Yesu asikie. Huduma zao zitapanda kwa namna ya tofauti. Karama zao zitapandishwa very quickly. Wataondoka upesi, hawataenda mwendo wa kujivutavuta, hawataenda mwendo wa minyororo ya utumwa waliokuwa wanauzwa babu zao, hawataenda na vifungo ambavyo baba zao na babu zetu walitembelea na hivyo vifungo. Lakini nataka nikuambie, saa inakuja na saa ipo, Waafrika wataondoka kwenye umaskini haraka, wataondoka upesi. Na hata wale watakaobaki wanasinzia sinzia, malaika kutoka mbinguni atapita akibabua watu vibao vya kuamsha. Nawaambieni vizuri, nawaambieni na muelewe sawa sawa. Wale watakaobakia kusinzia sinzia kwenye umaskini, oh my God, malaika wa Bwana, kwa sababu saa imefika na saa ipo. Mungu anategemea kufanya jambo jipya duniani, nalo litatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina na wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Get up quickly. That is my order. Unafanya nini hapa? Get up quickly. Aondoka upesi. Na watu ambao wanajiuliza waondoke lini? Waondoke mwakani? Waondoke mwaka kesho? Waondoke sijui saa ngapi? Labda nitaondoka saa 12, acha nilalale kidogo. Malaika akamwambia ondoka upesi. Na ujue spidi aliyokuwa nayo ya mbingu, watu huwa wanaanzaga kuvaa nguo alafu wanavaa viatu pale mwishoni. Hata leo asubuhi ulivaa nguo zote ukamaliza ukavaa viatu. Wengine mnaekega viatu nje, unatoka nje unakutana navyo mlangoni. Petro kwa spidi aliyoambiwa aondoke nayo, alianza kuvaa viatu alafu suruali ikafuata baadaye. Huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Na mimi nataka nikwambie mbingu zita speed up. Oh my God, oh my God, oh my God. Ni wachache wanaonielewa, wachache wanaonielewa. Project yako, project yako, project yako, mbingu zita speed up. Yani mbingu zitaharakisha. Oh my God. Hiyo nyumba unayojenga haitaenda slow slow mpaka inakuwa na ukungu wa kijani. Mbingu zita speed up. Biashara yako mbingu zita speed up. Huduma yako mbingu zita speed up. Kutakuwa na msukumo wa kimbingu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema mbingu zitasukuma? Nataka nikuambie huo mwendo, hiyo spidi ya wewe kuendelea Mbele katika huduma, katika karama, katika kipawa. Haitaenda kwa mwendo wako, ni mwendo wa Eliya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mwendo wa kimbingu, ni mwendo wa malaika. Bwana Mungu akamwambia ondoka upesi. Na mimi ninasimama kwenye hii madhabahu, kila project ilikuwa haiendi, ninaitabiria kwa neno la Bwana iende upesi kwa jina la Yesu. Huduma iliyokuwa haiendi iende upesi kwa jina la Yesu. Ndoto iliyokuwa haisogei iende upesi. Oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangepiga vigelegele vya shangwe tena. Piga Yesu asikie. Hallelujah. Hayo makofi hayatoshi, piga tena. Hallelujah. Hallelujah. Kuna maroho yaliyokuwa yanalindaga. Yaani maroho yanakulinda. Wale walinzi, malindo yaliyokuwa yanamlinda Petro yaliachia. Oh my God. Na mimi nasimama hapa, kama kuna family spirit, kama kuna maroho ya kichawi yaliyokuwa yanakulinda, kila ukitaka kwenda huendi, kila ukitaka kumove haumove, kila ukitaka kusonga mbele hauendi. Nasimama leo, hayo maroho ya malindo yaliyokuwa yanakulinda, acha asubuhi ya leo yaondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Huyo malaika aliyeondoa hayo malindo hayaondoe kila aina ya kisirani kinachokulinda, balaa inayokulinda, mkosi unaokulinda, hasara inayokulinda, kila chuki zinazokulinda, wanadamu wanaohakikisha hauendi. Ukitaka kwenda huku wamo, ukienda huku wamo, ofisini wamo, kazi zako wanazingilia, cheo chako wanakiingilia, ili mradi usionekane. Mikono yao itaondolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana atawaondoa hao watu, watanyamaza kama jiwe. Oh my God, kila lindo lililokuwa linakulinda linazuia usitoke limeondolewa, na wewe utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Sema amina. Na watu ambao ukitaka kwenda hivi hichi kimekusonga, ukitaka kwenda hivi mara msiba imetokea, ukitaka kwenda hivi mara. Sasa ukitaka kutoka utatoka. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Ukitaka kutoka utatoka. Hebu mwambie jirani yako, ukitaka kutoka utatoka. Malaika ametumwa kukuamsha, mbingu zinashughulika kukutoa. Haimidiwe Jehova, sitolewi na mwanadamu wala simtegemei mtu. Mbingu zimekusudia kunitoa na nitatoka. Oh my God, wako wapi watu wanaonielewa? Ninakutangazia hivi leo, huko kazini kwako sio mtu atakutoa, haumtegemei mtu, ni mbingu zimeshuka kukutoa na zitakutoa, na wanaotoka waseme amina. Akina Petro waseme amina. Hatuwezi kuja kwenye kanisa na kwenye maombi kila siku asubuhi halafu tubakie pale pale. Never. Kama kanisa la kwanza liliomba na matokeo yakaonekana, ni maombi yangu kwenye this ibada ya morning glory, matokeo yakaonekane ofisini leo leo, matokeo yakaonekane kwenye kazi ya mikono yako leo leo. Bwana akakutendee, sema amina. Halafu mpigie Jehova makofi yanayo. Haleluya. Milango yote ya magereza ikafunguka, hata milango isiyohitajika, mpaka ya chooni, mpaka ya store, mpaka ya bafuni, mpaka ya kuhifadhi silaha, milango yote ikafunguka. Ninakuombea Mungu afungue milango yote katika maisha ya kwako. Sema amina, sema amina tena. Mungu afungue milango yote ya kwako. Kila mlango ambao Bwana anakusudia upite utafunguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina. Hao pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Kitu ambacho nataka nikuambie ili nikuombee asubuhi ya leo, na ni maombi yangu. Biblia inasema walipofika kwenye mlango wa chuma, mlango wa kuingilia mjini ukafunguka wenyewe. Ni maombi yangu kwa mikono ya kichungaji na kwa machozi ya kichungaji asubuhi ya leo, kwa maombi ninayokuombea, kwa neema na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, na kwa neema na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, na kwa neema na kwa mamlaka na kwa nguvu niliyopewa kwa neno la Mungu, ninawatangazia ninyi nyote, milango ya miji mnayoikaa iwafungukie.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wanaokaa Washington DC, malango ya jiji hilo, malango ya hizo state iwafungukie. Wanaokaa Dar es Salaam, milango iwafungukie. Wanaokaa Arusha, malango ya Arusha yawafungukie. Hamtagonga, yatafunguka yenyewe. Mai, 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 mai. Watu watauliza, hivi umepatapataje hii kazi UN? Umepatapataje hii kazi Umoja wa Mataifa? Utawaambia milango ilifunguka yenyewe. Na mimi ninakuombea milango ikakufungukie yenyewe. Wako wapi watu wanaoamini pamoja nami asubuhi ya leo? Milango ikakufungukie yenyewe. Ninyi vijana wa Kiafrika mliobeba hatima ya Afrika, ninawatabiria kwenye madhabahu hii, milango ikawafungukie yenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna vijana hapa wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe, wangesema amina. Milango ikawafungukie yenyewe. Ninasimama kwenye hii madhabahu, kuna mahali utapita alafu watu watakuuliza, hivi uliingia ingiaje hapa? Utawaambia milango ilinifungukia yenyewe. Hey! Hallelujah! Milango ya kila mji unaokanyaga, ukitoka hapa Dar es Salaam ukaingia Morogoro, milango ya Morogoro ikufungukie yenyewe. Ukatoka Morogoro ukafika Dodoma, milango ya Dodoma ikufungukie yenyewe. Ukatoka Dodoma ukaenda Singida, milango ya Singida ikufungukie yenyewe. Ukatoka Singida ukaenda Shinyanga, milango ya Shinyanga ikufungukie yenyewe. Ukatoka ukaenda Cape Town South Africa, milango ya Cape Town South Africa ikufungukie yenyewe. Na ukienda New York, ukaenda China, ukaenda Berlin, ukaenda dunia nzima, kila mahali utakapokwenda ninakutabiria na ninakubariki na ninakunenea kwa neno la Bwana, milango ikakufungukia yenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Wanaoamini pamoja nami waseme amina, wampigie Jehova vigelegele vya shangwe. Milango ikakufungukie yenyewe. Mfanyabiashara mmoja alikuwa pale Kariakoo, alikuwa amepinda kama dawa ya mbu. Amepita mapito magumu sana kwenye maisha yake. Na kisa cha kupita mapito yote magumu, alikuwa sio mtoaji wa sadaka kabisa maisha yake. Alikuwa hajui kitu kinachoitwa sadaka mpaka kesho. Hata nimehama naye leo, angekuwa hapa ningemuonyesha. Anakujaga Morning Glory, leo hajaja tu, anakaaga hapa. Sasa siku hiyo akaja kanisani, nikazungumza naye. Ananiambia napita mapito magumu, siuzagi, biashara yangu imekwama kabisa, hakuna mauzo. Ninafikaga dukani kwa wiki naweza nikauza hela ya kuweka gari mafuta na kurudi nyumbani na chakula cha shida. Sina kitu, nina madeni, nimekopa, store imejaa. Anashughulika na mambo ya spare. Nikamwambia okay. Nilipokuwa namsikiliza Roho Mtakatifu akaniuliza nimuulize, unatoaga sadaka? Akasema kiukweli mimi imani ya sadaka haipo. Na nikamwambia basi unapaswa kutoa sadaka. Alafu akatoa sadaka. Nikaiombea sadaka yake, nikambariki, nikamwambia Mungu atakufungulia milango, itafunguka yenyewe. Hakuelewa kile nilichomwambia. Akaniambia hivi, mwenye duka amekuja amefunga na store yangu. Kwa mwenye nyumba amekuja amefunga na store yangu, manake sina uwezo wa kulipa hata kodi. Yuko pale Kariakoo. Nikamwambia nenda. Akaniambia unajua wiki nzima sijafungua duka kwa sababu store yangu na duka limefungwa. Nikamwambia nenda kwa mwenye nyumba, kamwambie wiki hii utampa hela yake yote, tena utampa na extra. Ananiambia mchungaji, tatoka wapi? Nikamwambia kwanza hataki hata kusikia, apokee simu yangu. Nimemaliza kumwombea. Alafu ametoka hapo nje tu, yule jamaa akampigia simu, ni Mwarabu. Akamwambia bwana fulani, unajua nimejisikia vibaya sana sana kufunga duka lako, lakini uje mwenyewe kuchukua funguo nyumbani leo. Akaenda akafungua. Huo ulikuwa ni muujiza wa kwanza. Muujiza wa pili, siku ile ile akauza zaidi ya milioni 50. Siku ile ile akauza zaidi ya milioni 50. Akapata hela za kwenda kumlipa siku ile ile akamlipa. Akapata na kamtaji kidogo kakusafiri kwenda Dubai. Alikuwa anachukulia spare parts zake Dubai. Kwa hiyo akaniambia, mchungaji, nimepata uwezo. Nikamwambia subiri uuze tena wiki hii. Akauzauza akakusanya kama milioni 100 plus, akasafiri akaenda Dubai. Alipokuwa ameenda Dubai, amefika Dubai, anapita huko madukani kwenye maspare part yao, Anajaribu kuangalia namna gani anaweza akapata hata vitu vichache. Akaingia kwenye duka moja, ananiambia, yule jamaa akamwangalia, akamwambia unatokea wapi? Akamwambia natokea Tanzania. Ha, Tanzania si ndio na Zanzibar? Sasa kuna ndugu zetu pia wako Zanzibar. Akamwambia bwana, sisi tuna stoku kubwa sana ya hizi spare parts za magari. Lakini sikujui, sijawahi kukuona, lakini ndani yangu nasikia kukuamini. Unajua alikwenda Dubai na milioni karibu 170 za Kitanzania, hela za Kitanzania zenye thamani ya karibu milioni 170. Lakini nataka nikwambie yule Mwarabu alimpa zaidi ya vifaa, container zaidi ya 1.7 billion amempa. Akamwambia nakuamini, nenda kauze, ninaamini huwezi kuniibia, nasikia kukuamini. Ni milango imefunguka yenyewe. Leo unazungumza habari ya biashara hapa, ni bilionea, yani sio mtu wa hapa, yuko mbali. Ameendelea kushirikiana nao, wamekuwa wanafamilia, ni Machame. Wale Waarabu wanakwendaga mpaka Machame Christmas, wanaongea mpaka Machame, nesi ndiso mbe, nesi ndiso makia, yani hivyo. From Dubai to Machame ya Mungu, sijui Uswa, sijui wapi huko. Yani wale Waarabu wanakuja mpaka Christmas Machame, nesi ndiso mankia. Mpaka na mwingine amezaa mtoto akamuita Kekue na mwingine akamuita Manka. Kwa nini? Ni milango imefunguka yenyewe. Kwa nini? Mungu atatuma malaika kutoka mbinguni watakao kufungulia milango. Na Biblia inasema Petro alipoona milango imefunguka akajiuliza, naota au ni ukweli? Ndipo alipopata akili akaona ya kwamba sio ndoto wala sio maono, maana imeandikwa kwenye Zaburi, Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni tulikuwa kama waotao ndoto. Na Bwana atakaporejesha amani yako utakuwa kama waotao ndoto. Bwana atakaporejesha uchumi wako itakuwa kama waotao ndoto. Bwana atakapokuinua kihuduma ni kama waotao ndoto. Bwana atakapokupa jina na influence ni kama waotao ndoto. Bwana atakapokukutanisha na fursa ni kama waotao ndoto. Halafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Naomba uchukue diary ya kwako. My time is over, my time is over, my time is over. Acha tukutane jioni hapa. Oh my God, oh my God, oh my God. Inua tu diary yako juu, funga macho yako, inua mikono yako juu na diary yako. Rudia pamoja nami, sema: Bwana Yesu, wewe uliyemtokea Petro na ukamtuma malaika akamuinua Petro upesi.